Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo ndio siku rasmi ambayo baba Raila Amolo Odinga ataweza kupumzishwa huko Bondo, na kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, asubuhi na mapema sana saa 11, saa 10 usiku watu walikuwa tayari wameweza kujaa pale Bondo nyumbani kwake Raila Amolo Odinga, ni kaunti ya Siaya, mtazamaji wangu, tayari kabisa kuweza kumpumzisha kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwa amani, mtazamaji wangu, uko Bondo. Mtazamaji wangu, nataka kwenye hii video nikuoneshe current situation vile shughuli inaendelea huko Bondo, mtazamaji wangu, wakati wa mazishi yake baba Raila Amolo Odinga ambaye, mtazamaji wangu, amekuwa kinara wa ODM kwa muda mrefu, lakini viongozi wengi wameweza kufika pale. Kile ambacho hatujui ni kwamba kama Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka wataweza kufika pale pamoja na Rais William Samoei Ruto, kwa sababu tunajua kwamba wakati Raila Odinga alikuwa mgonjwa, Kalonzo Musyoka na mtazamaji wangu pamoja na Rigathi Gachagua walisemekana kwamba wao ndio walikuwa na spread false information kuhusu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hatujui kama kinara wa Wiper pamoja na mtazamaji wangu Rigathi Gachagua wataweza kufika pale, na kama watafika itakuwa namna gani, kama kutakuwa na furugu ama mambo itakuwa namna gani. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikupe nafasi utazame vile shughuli zinaendelea. Hapa ni Siaya County, mtazamaji wangu, huko ni nyumbani kwake baba Raila Amolo Odinga.
Joey! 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 Joey!
Mtazamaji wangu, huko ni Siaya County, mahali ambapo baba Raila Odinga ataweza kupumzishwa, na nimekuambia kwamba macho ya Wakenya wote yatakuwa yanaangalia kama kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua wataweza kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga, mtazamaji wangu, na kama watahudhuria basi kutakuwa na furugu ama hakutakuwa na furugu, kwa sababu tayari watu walikuwa wameambiwa kwamba Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua ndio walihusika, mtazamaji wangu, kwa kuspread false information kuhusu baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Wakenya wanangojea waone kama Kalonzo Musyoka atafika pale. Kama atafika pale, basi tuangalie kama ataweza kupokelewa na kama kutakuwa na furugu, kwa sababu nimekuambia kwamba Kalonzo Musyoka ndio mtu pekee ambaye iwapo atasimama mwaka wa 2027 kama president ataweza kumtishia William Samoei Ruto upande wa Nyanza region, kwa sababu watu wa Nyanza wanasema kwamba wako na deni ya Kalonzo Musyoka kwa sababu amekuwa akisimama na Raila Odinga kwa muda mrefu na hawajawahi kumrudishia mkono. Kwa hivyo ni wakati wa kumrudishia mkono mwaka wa 2027. Iwapo leo Kalonzo Musyoka atakuja kwa mazishi ya Raila Odinga na akose kupigiwa kelele ama mtazamaji wangu apokelewe vizuri, basi tutakuwa tumejua kwamba kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndiyo mtu pekee ambaye anaweza kupigiwa kura upande wa Nyanza region kuliko hata William Samoei Ruto. Unajua nilikwambia kwamba mtazamaji wangu kuna tofauti kubwa sana ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, kwa sababu Kalonzo Musyoka watu wa Nyanza region wanajua kabisa kwamba amekuwa akisimama na Raila Odinga, lakini William Ruto ni mara yake ya kwanza juzi tu kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, watu hawajamkubali sana. So tuwaje tuone kama Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua wataweza kufika kwa hii mkutano ama kwa hii mazishi ya baba Raila Amolo Odinga siku hii ya leo ambayo inafanyika Siaya County, na kama watafika tuone vile shughuli zitaendelea, mtazamaji wangu. Na mimi nitakuwa hapa hapa ku make sure kwamba nimeweza kukufahamisha na kukujulisha chochote ambacho kitakachotokea siku hii ya leo wakati Raila Amolo Odinga pamoja na ama Raila Amolo Odinga anaweza kupumzishwa kwa amani nyumbani kwake Bondo, karibu na kaburi ya baba yake Jaramogi Oginga Odinga, mahali ambapo aliweza kupumzishwa. Na Raila Odinga amepumzishwa siku hii ya leo kutokana na will yake ambayo aliandika kwamba akikufa wazimalize, mtazamaji wangu, siku 3 kabla hajaweza kuzikwa. Hiyo though wamepitisha na siku moja, lakini inaeleweka, si kwamba wamepitisha sana, ni siku moja tu imepita, na siku hii ya leo ndio Raila Amolo Odinga anaweza kupumzishwa. Na kutoka hapa Jtany Daily Politics tunatakia familia ya Raila Odinga, mtazamaji wangu, Mungu aweze kuwapa wakati mgumu ambao wanamuomboleza baba Raila Amolo Odinga. Licha ya kuwa baba Raila Odinga alikuwa baba wa Kenya, lakini bado alikuwa baba wa familia, mtazamaji wangu, ya Odinga. So mtazamaji wangu, ninazidi kufuatilia na nikufahamishe kile ambacho kinaendelea kutokea.